Nilipelekwa mahali na nikaonyeshwa mzee fulani, na huyo mzee alikuwa amelala, na chini ya miguu yake kulikuwa na mwanamke pia amelala, na huyo mwanamke miguu yake ilipanda mpaka kwenye mabega na kichwa cha huyu mzee. Huyu mzee alikuwa na miaka kama 70 na huyu mwanamke alikuwa na miaka kama 32 ama 39 kama mke wangu. So this woman was young, but the mzee was an old man. Mimi nikaenda nikamwambia, baba, huyu mwanamke anakunyonga na miguu yake, pinduka hivi uachane na huyu mwanamke. Na yule mzee akajaribu kupinduka, na alipoinuka nikaanza kumuuliza habari za huyu mwanamke, na akaniota kwa kidole akaniambia, wewe unanidharau. Nikamuona ni yule mzee wa heshima. Sasa nikajaribu kumuonyesha heshima. Alafu kijana mwingine akaja nyuma yangu na akamuonyesha heshima na akamuinamia na akalala kifudifudi na tumbo. Sasa nilipokuwa natoka, yule mzee akageuka akawa kijana wa kama miaka 35, na akaniangalia akiwa na tabasamu na akacheka kwa sababu nimemtii kwa lazima. Na sasa si mzee tena. Nikitoka akaniita na yule kijana mwingine aliyelala kifudifudi kwa heshima. Na ndugu mwingine alikuwa nyuma yangu akaniambia, basi unaitwa hivyo. Na nikitoka nilikuwa nimekasirika. Na nimekasirika mpaka yeye anaelewa nimekasirika. Nilipoamka nikaketi kwa kitanda, nikatamani nipige magoti niombe, ikiwa kuna njia nimemkosea Mungu anisamee. Mungu akaniambia hapana, ni ile roho ya wanaume kuacha wake zao na kulala na wanawake wengine. Wanaacha ndoa zao, wanaoa wanawake wengi na wanaacha ndoa zao. Na hiyo roho ukiitaja hapa itakasirika, unaidharau. Kwa hivyo hiyo roho ndio nitaitwanga mpaka crusade ishe. Akaniambia yule mwingine aliyemuinamia akasujudu na akalala kifudifudi ameshindwa, na wewe unadharau hii roho. Na hiyo roho inakwambia wewe unanidharau. Na Mungu akaniambia, mwanangu, tafuta mbinu. Hii generation usipoiambia ukweli itapotea, na ikipotea nitakulaumu. Hii roho musiinamie, musiisujudu, musiheshimu, kila mmoja na ndoa yake. Mwangalie mwenzako na jicho moja, mwambie unarudi kwa ndoa yako hata kama upendi. Unajua vile mnaniongelesha leo, nitakuombea. Ikiwa uko na mpango wa kando na umeamua kukaa naye kwa lazima, hakika Kendu Bay kuna hospitali, alazwe huko miaka yote,